Mtangazaji wa Who Weds Who. Ya, majina naitwa dada Irene Mbowe aka Kungwi Lao, kungwi anayefunda kiimani, kiutamaduni na Kitanzania. Niwashukuru sana leo kuwepo na TBC Who Weds Who. Yani hapa ndio mahali pake mmenileta penyewe. Kwanza yako mambo mengi ya msingi na ya muhimu, lakini jambo la kwanza kabisa utayari. Yaani huyo anayetaka kuoa, huyo anayetaka kuolewa, yuko tayari kuoa au kuolewa? Hilo ni jambo la kwanza na jambo la muhimu sana. Alafu jambo la pili, kupata mafundisho sahihi yanayohusu ndoa. Hilo nalo ni jambo la muhimu sana. Alafu sasa jambo la tatu ndio lile swala sasa la uchumba, mnaenda kupeana, kutoa mahari, mnaenda kutambulishana, alafu baadaye kupata sasa ule uhalali wa ndoa kwa maana ya mke na mume kihalali. Sasa hapo inaweza ikawa ndio hiyo kiutamaduni, inaweza ikawa ndio hiyo kiimani, au inaweza ikawa ndio hiyo kitanzania. Hilo sasa ni jambo la uhuru kwa hao wanaooana. Yes.
Okay, umezungumzia mafundisho. Mimi nayataka sasa hayo mafundisho yenyewe sasa. Nayataka yawe ya kidini, kiimani, kikabila na vitu kama hivyo, kwa sababu umesema wewe kote huko unagusa.
Yeah, niko kote kabisa.
Sasa nataka hayo mafundisho yenyewe sasa. Mtu ambaye anataka kuoa au kuolewa ayachukue.
Yeah. Sasa hayo mafundisho yamejigawa kwenye vipengele, yamejigawa kwenye vipengele vitano vya msingi. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa, hayo mafundisho yamebeba ndoa ni nini, ndio jambo la kwanza. Sasa kwenye ndoa tu ni nini, tutamfundisha mtu zaidi ya siku moja na nusu aijue tu ndoa, yani uifahamu. Unapotaka kuingia kwenye ndoa ujue ndoa ni nini. Lakini jambo la pili, ujue ndoa imebeba vitu gani, yani ndoa kama ndoa kuna vitu vimebebwa mule ndani ya ndoa. Lakini jambo la tatu, ndoa imebebwa na nini, yani ili ndoa iweze kuwa ndoa njema, ili ndoa iweze kuwa ndoa nzuri, kuna vitu ambavyo vimeibeba ndoa. Lakini jambo lingine, lazima mtu ajue ndoa njema inatengenezwaje, yani vitu vya kufanya ndoa ile iwe ndoa kweli kweli. Maana watu wanalalamika, oh, sijui mume kafanyaje, oh, sijui mke kafanyaje. Ni kwa sababu tu hawajajua ndoa inatengenezwaje. Lakini jambo lingine la msingi sana, lazima wafahamu vitu gani ambavyo vinapelekea ndoa kuharibika. Kwa hiyo sasa utaona hayo ni mambo ya msingi saba, na kila kipengele hapo kinahitaji muda wa kutosha. Kwa hiyo mimi namshauri bwana harusi mtarajiwa, namshauri bibi harusi mtarajiwa awe na muda wa kutosha, ndio anakuja sasa kwa kungwi lao, na sio kungwi tu. Yaani sio kungwi tu, ni kungwi lao. Ndio anakuja kwa kungwi lao, tunakaa siku 3. Hizo siku 3 zinatosha kabisa kumfunda huyu bibi harusi, kumuelekeza, kumfunda bwana harusi, kumuelekeza, na nyumba special. Akija nakaa mimi na bibi harusi wangu tu, tunamaliza. Lakini akija kijana sasa, kwa maana ni mtoto wa kiume, anakuja na mshenga wake, anakuja na mjomba. Kwa hiyo mjomba anakuwa amekaa pale pembeni, au bestman wake amekaa pale pembeni, na mwaga vitu kwa mtoto wa kiume, na mwaga vitu kwa mtoto wa kike. Wakitoka hapo, yani ndoa nzuri, ndoa tamu, watu wakiwatazama tu hivi, kila mtu anasema anatamani kuoa, anatamani kuolewa. Upo babu, upo bibi.